Ukiniambia mimi ni mchawi, hata mama yake ako kwa hiyo. Ngojea nitakuonyesha. Na shida hapa ukisema mimi ni mchawi. Mchawi, mchawi uliniona nikiroga nani? Ngojea. Hatutapelekana na wewe hivyo. Hiyo mdomo utatuliza. Tatuliza, acha hivyo unajikufisha hapa. Unajikufisha, unajikufisha nini? Toka uende. Na hapa kwangu unahama. Unahama. Acha hivyo unasindaga hapa ukiniambia ukirukisha mdomo hapa. Toka uende. Ngojea nikuonyeshe. Ngojea nikuonyeshe. Toka, uamke uende. Toka, nitakukorogea, nitakukorogea. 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 Toka, toka uende. Amka. Enda zako. Wewe ni kitu mbaya. Utashinda huku kusumbua ploti mzima. Hebu amka, amka uende. Toka uende. Si uamke. Si ulikuwa unajifanya hata utaenda. Hebu amka, enda. Enda na huko. Toka. Enda. Nakwambia toka, toka enda. Mchawi. Una shida hapa ukiniambia mimi ni mchawi. Si uamke, si unajifanya uko na nguvu. Amka uende. Mahali unaendanga. Enda sasa uende uambie hao watu. Au unashinda ukiniletea hapa. Hebu toka uende.
What is happening YouTube? Mazee, karibuni sana to another piece of umbea. Guys, this show has gone viral and thank you so much guys for reposting, for sharing. Mefanya kazi fresh pale hivyo. But guys, nikiwa pale hivyo kwa studio because you guys mlikuwa mnasema oh, huyo madhe sijui anakaanga aje, huyo madhe sijui iko nini, what is happening, what is happening. But guys, what we did after tumetoka pale hivyo because madhe alifaint na akageuka akakuwa mnyama. Something we were not expecting, something we are not even dreaming of. So after what happened, I went back again through the neighbor, yule jirani pale hivyo, na nika set some hidden secret cameras. Hizo ndizo tulitumia pale hivyo. But what I'm saying guys, after nimeset hizo cameras, what I have seen today guys, ni kitu hata wewe utaona ni unyama sana. Ni kitu sikuwa na expect, si kitu hata sikuwa nafikiria. Because if you are watching this video, please, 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 make sure that you share it, it goes viral, because niko about to release that thing. You guys mmekuwa mkisema oh, Yuzzy ulisaidia aje ama ulisupport aje, nikamwambia tulieni because I had some things that I was working on. But guys, kenye imehappen leo ama kenye naenda kuhappen, it is too much, too, too, too much. Tulienda na holy water. Kumbukeni kama you watched Kapi, the Kapi girl mwenye alikuja pale hivyo, sister ya Nancy. Kumbukeni hii story yote tunajaribu tu kutafuta any means ya kusaidia Nancy, because huwezi kaa Qatar for 3 good years then you come back to Kenya with nothing. Unakuja tu bila anything, hauna pesa, hauna anything, na umekaa Qatar for 3 good years. So what happened to Nancy? It is inhuman. That is why tulisema like, lazima tutafute justice, tujue kama mtoto amekufa ama hajakufa, mtoto yuko wapi. So we have to know alienda aje, alirudi na nini. At least tupate justice tujue kama mtoto amepatikana ama amekufa. Because hata kama amekufa angemfanyia justice ya kumpeleka basi kwenye kaburi iko. Umenipata? Hata kama basi amekufa wangemwambia, because huwezi cut communication just like that. Hauna feedback, mother-in-law naye amegeuka akakuwa shetani. So huwezi kuwa na good recap of kunaenda hivi na hivi. So guys, please tafadhalini share this video, let it go viral. Let us look for justice, all of us, because I believe that tutapata justice very, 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 very soon. Na niwaambia that anytime case imekuja hapa guys, lazima tutafute ukweli, ukweli, ukweli mpaka tamati. So kama pia uko hapo hivyo, hizi kesi niliwaambia guys, si rahisi hata kidogo. They are not easy at all, at all, at all. Si easy, si easy, they are not easy. That one I can confess. Na ndio maana tunasema mazee, shukran kwa kila kitu. Kama uli watch that video bado, because jirani alikuja akanipatia story. Unajua uzuri wenyu ni ati mnashikanishanga dots more than us. Kama ulisikia jirani vile alisema that things zilikuwa zina happen abnormal kwa plot mzima, because jirani mwenyewe alifika point akaona huyu mama ametutesa sana, mara oh, si kelele kwa ploti, mara kunifungia nyumba, mara kufanya nini.
Yani hizo vitu zote. Na tulisema basi kama tutafika level ya kufanyiwa sherehe, please we are going to kupigia huyo madhe sherehe, tufanyie sherehe moja fiti. Niite akina Brian Andika, tuende pale na Nyayo House, tufanyie sherehe moja fiti. But sasa ikifika ni mambo na kishetani, tunasema tu Mungu tu tukuwa na sisi, tembea na sisi. Ukiona mtu ashaanza kugeuka, mara amekuwa kitu fulani, mara amekuwa kitu fulani, hiyo ni kukuonyesha that kuna hatari inayokuja. So ni wewe mwenyewe ukae rada, ujue kenye unafanya kwa hii story, because guys, si rahisi. That video, na kama huku watch, go and watch very careful. Huyo madhe after ameanguka chini, aliturn, aligeuka tu pap pap, but kumbe tulijua hiyo ilikuwa mwanzo. For right now, what is going to happen? Because mimi niko nimekaa kwa studio, after those CCTV cameras, those hidden secret cameras, nilikuwa nimeziset set tu because nilitoka kataka kujua jirani mso safety yake iko namna gani, safety yake inaendeleaje, life itakuwa freshi ama itakuwa vipi. That is when niliweka those hidden secret cameras, na ndizo zimereveal all this story. So guys, what you are about to watch, please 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 jua that tuko pamoja, tuombe, tembea na sisi na usichoke na sisi, because this is too much. Nakwambia mapema, what you're going to watch on this episode, kindly, it is too much, but I thank God that all is going to be fine. So guys, nawapenda sana, tembea na sisi, simama na sisi, and please, kama hujakaa chini, kaa chini fiti, because umbea starts now officially. Check out the video on the CCTV footages. Make sure that you subscribe, like, comment and share. Usiongee, usitete, weka tu maoni kwa comment section ama kwa live chat, nipe uhondo. But niko sure utapata kitu. So kaa chini, keti kitako, because umbea starts now.
Nĩ maweri. Maĩ makwa tũrandahagĩrĩra na ndũkĩraga kũndeithia ũtukũ ũkaga kũhũthĩra maĩ makwa. No wakwĩra wa iraĩ ciakwa.
Shida yako ni nini? Ni nini shida yako?
Iga iraĩ ciakwa haha, tigana na indo ciakwa.
Nini umeishi kunitafuta?
Nakutafutia nini? Maji yangu nilichotelea na unakuja kuitumia.
Unaniulizaga nini sasa?
Ni ya nini mbona unaitumia?
Aki umeishi kunitafuta ama ni unataka kunifanya venye ulifanya mtoto?
Wewe mama, sijui unanitafuta kwangu. Unaniuliza nini? Mtoto mgani? Ni mtoto mgani wewe ni mko na yeye unashindaga ukiniambia ati maneno maneno.
Huo mtoto unataka kunihijack venye ulihijack mtoto. Na nafikiria nyewe mtoto umemuua.
Kwangu unakuja kunitafuta kwangu nini?
Na hivyo ndivyo unataka kunifanya.
Nini?
Unataka kuniua kama huo mtoto venye ulimuua.
Nakwambia wewe unaongea maneno ya kuua.
We, inaonekana una maneno mingi sana.
Na kuua ni kuue nini? Maneno mingi gani?
Kwa nini umeishi kunifuata?
Kwanza hata nataka utoke huku tena unaniletea watu.
Unaniuliza nini?
Ni nini?
Unaniuliza nini?
Ni watu wa gani hao unashindaga hapa ukiniletea letea?
Mimi umeishi kunitafuta na mimi wachana na mimi.
Tena unakuja kunitafuta na maji yangu nini? Kila kitu nikiweka na nataka ujikalishe.
Sasa hata nikioga mkono hapa na maji yangu nasema ni yako.
Kwanza nataka leo uhame.
Sihami, mimi huku sitoki.
Nataka uhame. Huku hata kulipa nyumba haujalipa.
Wewe ni caretaker, wewe ni caretaker.
Hata kama ni mimi nikiateka kuhama utahama.
Mimi sihami.
Huku kwangu haukai.
Sihami.
Haukai, utajua mimi ndio nasemanga huku.
Sihami. Nimesema sitoki.
Huku natoka.
Kwa hii ploti wewe ni caretaker na mwenyewe hajaniambia nihame, kwa hivyo sihami.
Hata kama mimi nikiateka, uko na namba ya caretaker? Uko na namba ya mwenyewe?
Ndampigia.
Mpigie saa hii kama uko nayo.
Na huku sitoki.
Nimekwambia unatoka.
Mimi kenye unaniuliza, utaniambia ni nini?
Kutoka unatoka. Nimekwambia kutoka unatoka. Hatusisumbuane tafadhali.
Utaniambia unataka kunihijack venye umehijack mtoto.
Unanitafuta sana. Mtoto mgani?
Huo mtoto wa kijana wako, na ndio maana umeishi kunivuruga kunivuruga.
Mtoto wa kijana yangu. Inaingililia wapi? Inaingililia wapi na kijana yangu? Huyo ni mtoto wangu.
Mimi utanihijack kama mtoto, na mtoto utamtoa.
Tena huyo ni mtoto wa kijana yangu. Na mtoto ni mtoe wapi? Kuna mahali ulikuwa umeniletea nikae na yeye?
Utamtoa. Mali umemhijackisha, utamtoa.
Hakuna mahali nilikuwa nimemhijack. Na tusisumbuane wewe mama.
Utamtoa.
Unaonekana wewe mama ni mchawi sana wewe.
Sababu inaoneshana wewe unanivuruga ndio nisikumulike, nisikuanike, sababu ulihijackisha mtoto.
Hakuna. Na kuvuruga nini? Unanimulikia nini? Unanimulikia nini? Hata nikihijackisha mtoto, nimekwambia huyo ni mtoto wa kijana yangu.
Utamtoa.
Sijui tunaulizana na yeye nini?
Utamtoa. Juu ulimhijackisha. Na hiyo ndio imefanya uishi kunitafuta na maneno kunitafuta kunitafuta.
Nilimhijackisha wapi? Na kutafutia nini? Mimi mama kama wewe, kama nyumba umeshindwa na kulipa, unataka aje?
Juu ya huo mtoto.
Kuhama nimesema hapa kesho haulali na hama unahama.
Usijali, sihami. Sihami na hapa sitoki na sitoki.
Ukuhama unahama. Nataka tuangaliane na wewe.
Sitoki.
Mimi hata kama mimi nikiateka, utajua mimi niko na priority ya kusema venye nataka.
Ni sawa. Nakwambia sihami.
Pigia huyo mwenyewe.
Ndampigia.
Piga saa hii.
Wewe ngoja ndampigia.
Hapana, chukua simu umpigie. Sijui tunasumbuana na wewe nini?
Ndampigia simpigii saa hii lakini utashangaa juu sihami.
Si maji nalala nje nikichota.
Sihami.
Unakuja unatoka kwako unakuja kutumia tumia maji yangu. Wewe mama, nikae mbali.
Usijali. Mimi nimenawa tu mkono.
Nimekwambia kaa mbali.
Nimenawa mkono.
Utatumia yako.
Mimi nimepata ni karai ni yangu, ati ni tumaji ni tudogo.
Nimekwambia hata kama karai ni yako, si maji umejaza kwa ndoo yako.
Mimi sijui mama tunaulizana nini?
Tunaulizana nini na wewe?
Tunaulizana nini?
Nimekwambia unikome.
Unikome na vitu zangu unikome.
Wachana na mimi. Mimi umeishi kunitafuta na mimi wachana na mimi.
Ate unatoka na hebu toka ama nikuvuruge.
Sitoki, sitoki, sitoki.
Toka. Nimekwambia toka. Enda.
Hapana, sitoki.
Ingia kwako.
Mimi sitoki.
Nimekwambia ingia kwako. Ingia kwako.
Na sitoki na sihami.
Nimekwambia kuhama unahama.
Nimesema sihami.
Nimekwambia kuhama unahama.
Mimi nakwambia kama tumeishi kuuliza na huo mtoto utamtoa.
Nakwambia mtoto mgani?
Huo mtoto utamtoa.
Hakuna mtoto natoa.
Ulimhaijakisha, ulimpeleka wapi?
Nilimhaijakisha wapi?
Ulimpeleka wapi?
Nilimhaijakisha wapi? Wewe unaonekana uko na perepere mingi sana.
Ulimpeleka wapi mtoto? Mtoto utatoa.
Nimekwambia kutoka unatoka.
Mama nakwambia mtoto utatoa.
Na kuanzia leo ulale ukipaki vitu zako.
Na sihami. Sasa
Nimekwambia ulale ukipaki vitu zako.
umeharibu sababu sasa ndio nasema vizuri, mtoto utamtoa.
Nimekwambia simtoi.
Utamtoa.
Simtoi.
Haya.
Simtoi.
Nakwambia utamtoa.
Na hivyo nimekwambia simtoi.
Hey.
Juu wewe unaonekana unajua sana. Nataka hao watu unaambia unaleta ukuje na wao uwaonyeshe mahali huyo mtoto wako.
Utamtoa. Wewe utamtoa.
Lakini nimekwambia hapa unahama.
Mtoto alikuwa hapa, alikuwa hapa na sasa amekosekana.
Na tusisumbuane. Juu hata majirani walisema wewe unaonekana wewe ni mtu wa mdomo mdomo sana.
Nakwambia mtoto utamtoa.
Nimekwambia hakuna mtoto natoa.
Utamtoa.
Hakuna mtoto natoa.
Si ulimhaijakisha?
Wewe
Na ndio maana unanifuruga furuga hivi ndio niue kama huo mtoto.
nimekwambia uko na watu wako. Uko na watu wako.
Nakwambia mtoto utamtoa.
Mtoto hakurangi kwako. Nyumba yangu unaiuliza nini? Huyu ni kijana wangu.
Sababu mtoto ni wa serikali, mtoto ni wa kila mtu.
Hata kama ni wa serikali, hata mimi najua sheria.
Sababu wewe, na ndikio maana nikikuongelesha kidogo, mtoto utamtoa.
Nimekwambia hata mimi najua sheria. Tunaulizana nini wewe? Wewe unakaa mama kafuruga furuga. Nimekwambia na mtoa ni mtoa nini? Ni mtoa nini?
Utamtoa.
Kwa hivyo unajua mahali huyu mtoto wako.
Utatoa mtoto.
Ndivyo unataka kuniingia.
Si wewe ndio ulimhaijakisha? Wewe ndio ulimhaijakisha?
Nilimhaijakisha wapi? Unaonekana uko na mdomo mdomo, ndio unataka kukuja kunivuruga kwa nyumba.
Utatoa mtoto. Na ndio maana umeishi kunivuruga kila wakati, kila wakati, eh?
Nikikuondokea nikijikalisha unaonekana sana.
Ukiona nikifua nguo hapa umeshakuja.
Nini? Nani?
Ukiona nikiosha vyombo hapa umeshakuja.
Mimi niko na shughuli na wewe.
Unatakaga aje na mimi?
Niko na shughuli na wewe.
Unatakaga aje na mimi?
Wewe ndio naonaga saa zingine hata ukifua maji unamwaga huko kwangu.
Hey, kama saa hii umetoka kwako umenipata hapa.
Tunaulizana nini? Nimekupata ukitumia maji yangu.
Hiyo maji ikuwa yako.
Maji yangu nililala nje nikichotelea.
Nimechota kidogo na umekuja.
Hau umechota kidogo ya nani? Ni nani alikuwa amechotelea?
Sasa wewe juu unataka kujua zaidi, mtoto utatoa.
Ni nani alikuwa amechotelea? Na kuuliza ni nani alikuwa amechotelea?
Utatoa, mtoto utatoa. Acha nikwambie, haina.
Wewe, wacha nikuambie, ni nani alikuwa amechotelea hiyo maji? Wacha kunikanyakanya.
Nakwambia utatoa mtoto, mtoto utatoa.
Unaniambia nini? Utatoka utaenda.
Siendi.
Hebu enda. Hebu toka enda.
Na hata si hizi vyombo zangu narudisha huku.
Vyombo zako nini? Hebu rudisha na huku.
Narudisha huku.
Rudisha.
Hapana.
Hebu enda.
Sihami.
Nimekwambia utahama.
Siendi.
Enda. Enda.
Siendi.
Nimekwambia hapa utakaa.
Hapana. Hapa sitoki.
Nakwambia hata kama utalala.
Mimi nakwambia kenye unanitafutia tutajuana vizuri.
Nimekwambia nakutafuta nakutafutia nini? Hebu toka.
Tutajuana vizuri. Siendi mahali.
Unaniwekea vitu zako hapa za nini?
Hapana, mimi hakuna mahali naenda.
Nimekuuliza unaniwekea vitu zako hapa za nini?
Sasa wewe unaniulizaga nini?
Sijui ni nini tunaulizana, sijui ni nini.
Tunaulizana nini? Lakini mtoto utatoa, utatoa.
Lakini wewe ni shida.
Utatoa mtoto.
Unaonekana wewe ni shida kwa hii plot.
Hakuna shida iko.
Nimekwambia hapa hautakaa.
Juu unaongea ukweli.
Ukweli gani?
Kazi yako ni ya kuchukua watoto wenyewe ukifungia kwa nyumba.
Nafungianga watoto wa gani?
Unachukua mtoto ukahaijakisha mtoto mpaka kutoka mpaka hiyo siku mwezi wa 6 mpaka saa hii mtoto hapatikani.
Nimekuuli mhaja. Unaonekana unajua kuongea sana. Wacha nikwambie wewe mama.
Hey, mtoto utatoa.
Nimekusoma, nimekusomea mbali wewe na nimekuonea mbali.
Utatoa mtoto. Utamtoa.
Nataka kujua ni mtoto mgani.
Mtoto wa kijana wako.
Uko na kamwili kadogo lakini mdomo ndio kubwa kubwa.
Wa ule bibi wa kwanza mwenye alienda ng'ambo, utatoa mtoto.
Ni nini nakusumbua wewe mama?
Utamtoa.
Mtoto mgani?
Ndikio siku ingine ulikujiwa ukajiangusha chini, ndio usiseme uko lia mtoto.
Mtoto mgani? Najiangusha chini nini? Hakuna.
Saa hii utamtoa.
Ehe. Hakuna mtoto natoa. Na nimekwambia unikome.
Utamtoa. Na sihami, sihami, sihami.
Sawa? Nimekwambia unikome. Na utoke compound yangu.
Mimi ndo utaniambia, Utaniambia kenye unaniuliza.
Hebu ingia kwako. Hebu ingia kwako. Nikwambie nini?
Utaniambia kenye unaniuliza. Mimi niko kwa varanda nafanya kazi yangu.
Tunaulizana na wewe nini? Ingia kwa mlango yako lakini nisikupate pale.
Hapana, niko kwa varanda.
Lakini wewe ndio umenipata kwangu.
Wewe ndo unaniuliza, unaniuliza nini? Si umechomoka huko?
Tunaulizana nini? Nimekwambia wacha nikwambie.
Mimi nikifanya kazi yangu hapa.
Nimechomoka nikienda mahali nilikuwa naenda nikapata ukitumia maji yangu.
Hapana.
Maji yangu unanisaidianga kuchota.
Hapana. Mimi sijatumia maji yako, lakini unanitafuta.
Lakini wewe wacha nikwambie wewe.
Mama, unanitafuta.
Nakutafutia nini? Nimekwambia utaniacha, utanikoma.
Unanitafuta kwa maneno, unanitafuta kwa vita, unanitafuta kwa kila kitu.
Utanikoma. Juu wewe unaonekana uko na
Lakini unaniuliza nini? Unaniuliza nini?
wewe.
Si nikwambia ni mchawi.
Uliniambia mchawi ni mchawi, uliniona nikiroga nani?
Wewe ni mchawi. Mchawi. Mchawi, mchawi.
Uliniona nikiroga nani?
Wewe ni mchawi.
Mchawi, mchawi.
We, we, kujani.
Wacha nikuonyeshe, wacha nikuonyeshe.
Kujani muone mchawi. Wewe ni mchawi, mchawi, mchawi.
Unashinda kuniambia mimi ni mchawi. Wacha nikuonyeshe venye nilivalia maha.
Majirani, uwe, kujani, kujani muone mchawi.
Wacha nikuonyeshe. Ningoje nikuje.
Mchawi, mchawi. Wewe ni mchawi kabisa.
Utajua.
Wewe ni mchawi wa kuisha, mchawi.
Mimi si mchawi.
Ukweli wewe ni mchawi. Nimeshakujua vizuri sana. Wewe ni mchawi.
Mchawi kabisa.
Ukajua hujui.
Kumbi wewe hata nilijua na nikaambia majirani.
Ulijua ukajua nini?
Wewe uende unajua kwenye ulipeleka huo mtoto ukamhaijakisha sababu wewe ni mchawi.
Ulijua ukajua nini? Ulijua ukajua nini? Ngojea nikuonyeshe.
Mama, majirani, majirani kujeni.
Ngojea. Ngojea. Ngojea, una shida hapa ukiniambia mimi ni mchawi. Hata mama yake ako kwa hiyo. Ngojea, nitakuonyesha. Na shida hapa ukisema mimi ni mchawi. Mchawi, mchawi uliniona nikiroga nani? Ngojea. Hatutapelekana na wewe hivyo. Hiyo mdomo utatulisa. Tatulisa, acha hivyo unajikufisa hapa. Unajikufisa, unajikufisa nini? Toka uende. Na hapa kwangu unahama. Unahama. Acha hivyo unasindaga hapa ukiniambia ukirukisha mdomo hapa. Toka uende. Ngojea nikuonyeshe. Ngojea nikuonyeshe. Toka, uamke uende. Toka, nitakukorogea, nitakukorogea. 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 Toka, toka uende. Amka. Enda zako. Wewe ni kitu mbaya. Utashinda huku kusumbua ploti mzima. Hebu amka, amka uende. Toka uende. Si uamke. Si ulikuwa unajifanya hata utaenda. Hebu amka, enda. Enda na huko. Toka. Enda. Nakwambia toka, toka enda. Mchawi. Una shida hapa ukiniambia mimi ni mchawi. Si uamke, si unajifanya uko na nguvu. Amka uende. Mahali unaendanga. Enda sasa uende uambie hao watu. Kama una shida ukiniletea hapa. Hebu toka uende. Toka. Enda. Unajiangusha, unajiangusha hapa nini? Enda.
Kumbi ukweli wewe ni mchawi.
Mchawi gani? Mchawi gani?
Nimekubali. Mimi ndahama huku kwako.
Umekubali. Huku kuhama unahama.
Kumbi ule ndio ulifanya mtoto hivyo.
Unahama. Nilimkorogea.
Hivyo ndivyo ulifanya huo mtoto.
Nilimkorogea.
Hata ukafanya mama yake hivyo.
Nilimkorogea. Hata mama yake ako kwa hiyo njia, ako kwa hiyo njia.
Nikiwa maisha yake inakuwaga hivyo. Mimi nimekubali. Baada unimalize kama hao.
Nimekwambia hapa haukai.
Ndahama nimekubali.
Lala ukipanga vitu zako na uende.
Nimekubali, nimekubali.
Ulale ukipanga na uende.
Nipe wiki mbili, nipe wiki mbili niende.
Hakuna wiki mbili. Leo ulale ukipanga na uende.
Ndahama.
Na uende.
Ndahama, nipe wiki mbili.
Hakuna.
Nimekubali.
Enda.
Mimi nimeenda.
Enda kabisa.